Wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea kufundishana darasa mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta tija katika umma huu wa Kiislamu. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa adhkari hizi insha Allah, nenda kazifanyie kazi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakufungulia riziki zako. Adhkari zenyewe ukimaliza kuswali swala ya alfajiri, ushamaliza kuswali alfajiri pale, kaa kitako pembezoni, kisha soma adhkari hizi tatu. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala riziki zako zitafunguka. Adhkari ya kwanza isome la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Adhkari hii utaisoma mara 110. Adhkari ya pili utasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na hii pia utaisoma mara 110. Adhkari ya tatu soma as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Utasoma salatu ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii utaipiga mara 100. Kwa adhkari zitatu, adhkari ya Nabii Yusuf, adhkari ya Nabii Yunus na adhkari ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho, na hii as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Ukizipiga hizi adhkari tatu kila siku baada ya sala alfajiri, basi riziki zako zitafunguka, mambo yako yataenda, biashara zako zitafunguka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, fuatilia darasa hizi na usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.